Ni kitovu cha vuguvugu la kisiasa. Tukizungumza maandamano, Wazanzibari tuliathirika sana katika swala zima la maandamano. Mheshimiwa Doyo alizungumza hapa kuhusiana wakati ule chama cha wananchi CUF walipofanya maandamano Zanzibar. Madhara yake ni nini? Kwanza, Wazanzibari wengi wamepata vilema, walipata ulemavu wa Zanzibari kwa sababu hakuna maandamano ambayo yako ya amani. Kuna baadhi ya wale waandamanaji walipata mihemko, wamekata mikarafuu mingi Pemba, wamekata minazi. Madhara yake sasa hivi Zanzibar nazi inauzwa shilingi 3,000 nazi moja.
Watanzania wanadhiki. Hugo Chavez alipokuwa jeshini kule, wenzetu Venezuela waliruhusiwa kufanya siasa. Akifanya shughuli za kikazi katika nchi ya Venezuela, aliwashauri watu wa Venezuela walime mazao mawili, ndizi na miwa. Wananchi wakamsikia kwa sababu alikuwa ni kiongozi wa kijeshi, kwa hiyo wakamsikiliza. Wananchi wa Venezuela wakalima mazao hayo ya biashara. Siku anagombea urais, watu wa Venezuela wana fedha kwa sababu walishauriwa na kiongozi waweze kulima mazao ya biashara, wakapata fedha. Kwa hiyo kazi yake ilikuwa ndogo kujinadi kwa wananchi kwamba nipeni kura niwe rais. Kwa sababu gani? Mimi nimewasaidia mawazo, mmelima mazao ya biashara, mmepata fedha. Hugo Chavez akawa rais wa Venezuela kwa ulaini, kutoka jeshini mpaka kuwa mwanasiasa. Kwa hiyo nadhani siasa hizi za kizamani za kuminyana, za kufanya maandamano zimepitwa na wakati. Haya ndiyo maudhui ya mkutano wetu wa vyama 13 vya siasa kuelezea Watanzania hali inayowakabili. Lakini jambo lingine ni kupuuzwa kwa maoni ya wadau mbalimbali wa kisiasa na bunge na serikali. Sisi tunasema sio kweli, na hili naomba mkalieleze kwa Watanzania. Wakati tunatoa maoni sehemu mbalimbali, wenzetu hawa walisusa michakato yote ya siasa katika nchi hii. Hili naomba viongozi na Watanzania walielewe. Siku zote tunatoa maoni na maoni yanatolewa sehemu mbalimbali. TCD hawaendi, Baraza la Vyama vya Siasa hawaendi. Wao walikuwa na kazi moja tu ya kukutana na CCM kwa vikao vya siri vikiitwa maridhiano.
Tumepigwa sana, lakini tumeandamana sana. Sawa? Katika maandamano yote katibu mkuu wetu alikuwa anakwenda Uingereza. Si unakumbuka eh? Sisi tunapigwa, yeye yuko Uingereza. Alafu anasema ngangali mpaka kieleweke, uvungu kwa uvungu. Bwana njoo basi huku ndugu yangu, kae mbele basi. Sasa tukubaliane. Kama wenzetu wanataka maandamano, sisi ladha ya maandamano tunafahamu, sababu tushapigwa. Yule ndio tulikuwa kafuata. Tunaijua. Hebu wao sasa wajipange na familia zao mbele. Wakae pale mbele wao na wake zao na watoto, wajomba, shangazi, waingie barabarani. Na nimesikia wengine wanataka kufanya usafi. Sasa sijui watakakuwa wanachafua, wengine wanafanya usafi, mimi sijui. Wakae barabarani waone radha ile, alafu kesho umuone huruma mtoto wa mlalahoi aliyoko kule Kimbiji, Kingugi, Kiburugwa, ambaye hajui hatima ya milo mitatu kwa siku, uende ukamwingize barabarani akapate majeraha. Ama tu ukaingiza watu barabarani, mama ntilie ashindwe kwenda kuuza chapati zake, akanyima riziki ya watoto. Maana ukishakuwa na vurugu, biashara hakuna. Boda boda hawakai vijiweni. Siku hiyo itakuwa imekufa. Wawe na huruma. Maandamano ni njia ya mwisho kabisa. Umeshakata tamaa, lakini uwe tayari na wewe kuwa pale mbele.